Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watano wa makosa ya mauaji yaliyotokana na imani za kishirikina, wivu wa mapenzi na tamaa za kuwania mali, ambayo matukio hayo yametokea katika wilaya za Ilemela, wilaya ya Kwimba na wilaya ya Sengerema. Katika tukio la kwanza ni kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu 2020, majira ya mchana, huko mtaa wa Kisundi, kata ya Buhongwa, wilaya ya Ilemela, mwanamke mmoja ambaye anaitwa Zawadi Michael Msagaja ambaye umri wake ni miaka 20, mkazi wa kijiji cha Mahaha wilayani Magu, ambaye alikuwa akiishi kwa dada yake na kuamriwa, huyu alikuwa akiishi kwa dada yake, aliamriwa na shemeji yake, yani mume wa dada yake ambaye anaitwa Musa James Mazuri, ambaye huyo bwana Musa James Mazuri ni mganga wa kienyeji. Alimwamuru mama huyo amtoe mtoto wake kafara ambaye alikuwa amemzaa. Mtoto huyo ambaye ana umri mdogo wa jinsia ya kike, umri wa miezi 2. Jina lake mtoto huyo tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili. Alimtaka amtoe kafara kwa kumuua na akamwambia, ukifanya hivyo basi sisi wote watatu, ina maana yule mwanamme, huyu mwanamke mwenye mtoto na shemeji yake, wote wangeweza kupata utajiri, wangeweza kupata neema ya utajiri kupitia tukio hilo la kafara la kumuua huyo mtoto kwa kumzika akiwa hai. Mganga huyo pia alimueleza huyo shemeji yake kwamba asipofanya tukio hilo basi yeye mwenyewe mzazi wa huyo mama ataingia kwenye matatizo, anaweza pia akapoteza maisha. Ndipo mama huyo kwa kushirikiana na huyo shemeji yake waliweza kukizika kichanga hicho kikiwa hai. Na baada ya tukio hilo, huyo mganga alifanikiwa kutoroka kwenda kusikojulikana. Lakini taarifa zilifika katika kituo cha polisi Ilemela na hatimaye uchunguzi ulianza mara moja. Katika ufuatiliaji wa tukio hilo, aliweza kukamatwa mama mzazi wa huyo mtoto ambaye anaitwa Zawadi Michael Msagaja pamoja na dada yake ambaye anaitwa Elizabeth John Kaswa, kwa sababu wote walikuwa wakiishi katika nyumba moja ya kupanga, lakini vyumba viwili tofauti. Na ilipofika baada ya kuwahoji sana, mahojiano yalifanyika kwa kina kabisa na kwa weledi mkubwa wa chini ya askari wetu wa idara ya upelelezi wilaya ya Ilemela. Na ilipofika tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu, mtuhumiwa huyu aliyetoroka Bwana Musa James Mazuri ambaye umri wake ni miaka 31 tulifanikiwa kumtia mbaroni akiwa amejificha kule katika kijiji cha Nyanguge wilayani Magu. Tukio la pili ni kwamba tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka huu 2022 muda wa saa 5 za usiku huko katika kijiji cha Bujingwa. Kijiji cha Bujingwa kiko katika kata ya Wala, tarafa ya Ngula wilayani Kwimba, ambapo mwanamke mmoja aitwaye Kahabi Kazimili ana umri wa miaka 22, mkazi wa kijiji cha Hundia. Huyu mama aliuawa kwa kuchomwa na kisu eneo la chini ya kidevu, na aliyefanya tukio hilo la kinyama ni mume wake ambaye anaitwa Nyanda Thomas, umri wake miaka 22, mkazi wa kijiji cha Bujingwa. Na baada ya tukio hilo la kinyama, mwanamume huyo katili kwa mke wake alitoweka akakimbia. Akakimbia na alifanya vile kwa sababu alikuwa akimtuhumu mke wake kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamume mwingine hapo kijijini. Mwanamume huyo pia ambaye anasemekana kwamba alikuwa na uhusiano na marehemu, naye jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili. Lakini jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa hizo, uchunguzi ulianza mara moja Na tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu tulifanikiwa kumtia mbaroni huyo muuaji, ambapo alikuwa amejificha katika huko mkoani Kagera. Kwa hiyo askari wetu waliweza kumfuatilia na kumtia mbaroni na ameletwa huko alikofanyia tukio katika wilaya ya Kwimba.